Vipi? Hujamwambia dada yako kuhusu kile kilichotokea jana?
Hapana.
Vizuri. Hakikisha asijue. Sawa? Alafu hii hela nakupa. Shika. Nafanya hivyo ili upendo wetu mimi na wewe udumu. Namaanisha sitaki nikupoteze. Hiyo pesa nataka ukatoe mimba.
Je, mbona unataka kukatili maisha yangu?
Hakuna njia nyingine. Wewe fanya hivyo. Japo najua ni dhambi, lakini kwa sasa si wakati wake.
Je, usifikirie kuhusu dhambi. Kumbuka kuna uhai wangu. Kuwa hata na roho ya huruma basi.
Wangapi wametoa mimba bwana na mpaka sasa hivi wanaishi? Wewe fanya hivyo nilivyokuagizia.
Na vipi kuhusu mkeo? Yeye ni mwanamke, atagundua tu.
Hapana, kwa sasa hivi hutaki kukaa pale nyumbani. Nilishaongea na hilo tangu jana. Nenda kwake. Hali ikikaa vizuri utarudi pale.
Lakini je,
Fanya hivyo nilivyokuambia.
Vipi kaka?
Safi, niambie kaka. Sasa wewe nenda, acha mimi niendelee na kazi. Sawa? Sawa? Niambie kamanda.
Wewe Nimechelewa leo baba.
Fresh. Kama kawaida. Ndugu yangu wewe, si unajua tena. Ehe, niambie.
Kama kawaida.
Mishe.
Sielewi vipi kwema?
Fresh tu. Si unajua mdogo wangu tena kaja hapa kidogo hata kupata hela kidogo ya matumizi.
Poa, basi ngoja mimi malize kuchomelea hapa.
Fresh, mbona umechelewa sana?
Baba acha. Jana kwa kuna shughuli pale nyumbani.
Kwa kuna shughuli gani?
Si unajua mambo yetu haya, vijamvi.
Vijamvi. Hii bwana Wapemba mna taabu sana. Makame! Mzee wa vijamvi. Haya bwana. Hebu shika kidogo saidie.
Shoga yangu sawa, lakini leo sitolala hapa hata kidogo.
Oi.
Unaenda kulala?
Mambo kwa ushahidi, najua unakwenda kulala.
Udugu, udugu. Ila kuwa makini na mambo yako.
Usijali bwana, si unajua wewe nilivyokuwa mjanja.
Wewe tena.
Kwa heri dada.
Siwema.
Kwa heri.
Siwema. Bye tena tena buku.
Sina hela.
Siwema.
Bye bwana.
Haya.
Mume wangu, hivi wifi yangu kaenda kwa shangazi kweli au umemfukuza?
Sasa nawezaje kumfukuza mdogo wangu bwana? Kule nimempeleka kwa sababu kuna mtego na utega nijue nani kampa ujauzito nimuozeshe.
Sasa ni mtego gani huo wa mbali? Au ndio hizo nyavu za Jarife? Maana ungemwacha hapa ingekuwa ni rahisi tu mimi kujua. Hiyo kazi ingekuwa rahisi tu.
Utaweza wapi bwana wewe mama huruma? Ila usijali, anakuja kesho kutwa.
Sawa kaka mkubwa, lakini kumbuka mwenye dada yako si shemeji.
Mbona ushaanza sasa? Mambo yako utanutani mimi sipendi. Saizi muda kuswali, acha mimi nenda zangu kaswali.
Tayari.
Tayari. Si mchezo.
Mume wangu.
Mke wangu.
Mbona sioni kabadilika sana? Yaani ipo tofauti na alivyoondoka. Kwanza, uso wake umevimba, alafu kazidi kuwa mpole. Shida nini?
Hapana mke wangu. Unajua Siwema alikuwa anaumwa. Kwa hiyo hali ya kuumwa tena unampelekea kuwa hivi.
Lakini je, isije kuwa kwa shangazi umeenda kumsababishia matatizo akapigwa, nikaonekana mimi ndo sababu?
Hakuna kitu kama hicho. Cha kufanya ni wewe kukaa naye kumchunguza ni nani aliyempa ujauzito ili tujue.
Sawa, haina shida.
Haya.
Vipi wazee?
Salama.
Nilikuwa kuna mshikaji fulani namuulizia anaitwa Shezume. Hivi nimemkuta?
Shezume?
Eh.
Oh, Shezume ukimuona unamjua?
Hapana, simjui.
Ana shida gani?
Ni shida ya kimaongezi tu kidogo na si jambo lingine.
Mzee. Kwema, maana siku hizi watu watekwa unajua.
Hamna, ni mambo tu ya kawaida.
Shezume mimi hapa.
Ndio wewe. Samahani, tunaweza tukatoka pale kidogo tukaongea?
Basi sawa.
Sikiliza.
Niendelee na kazi.
Haina shida. Sikiza nikwambie kitu. Hawa wanajuana. Haiwezekani mtu katoka kote huku anakuja tena muulizia Shezume. Alijuje kama ya Shezume? Hawa wanajuana. Sema hivi. Hawa wanachotaka kufanya wataka kupiga dili za nje.
Alafu mtindo huu wanao sana kufanya kazi za nje kama hivi.
Mimi sina nakwambia. Ndio kawaida yake huyu, lakini itajulikana tu.
Samahani ndugu yangu. Kwa kutoa kule kwenye kazi zako na kukuleta hapa.
Bila samahani.
Mimi kwa majina naitwa Ache. Nakaa hapo chini hapo. Kuna binti fulani hivi anaitwa Siwema. Nadhani unamfahamu.
Siwema?
Ndio. Binti fulani hivi keupe keupe kadogo kadogo hivi. Yeye anakufahamu. Na ndio aliyoniingisha hapa kazini kwako.
Ndio namfahamu.
Bwana yule mimi ni mtu wangu. Na nina mahusiano naye hii ni wiki ya 3 sasa. Lakini kinachonishangaza yule binti ana ujauzito, na ujauzito una mwezi na nusu tena. Ikabidi nimpige kwanza makofi mawili matatu hivi. Sasa nilivyompiga ndo akaniambia kwamba kabla ya kuwa na mahusiano na mimi alikuwa na mahusiano na wewe.
Na maana umempiga?
Ndio nilimpiga. Na ndio maana akaniambia ukweli kuhusu wewe.
Mbona kama unanichanganya? Sijazania kwamba huyu mtoto anaweza kuwa muongo kama hivi. Kwa sababu mimi sikuachana naye na pia hakuniambia kama ana mimba.
Ina maana mimi kanipiga changa eh?
Huyu mtoto anataka kutuchezea akili. Ngoja. Kumbe simu yake unayo wewe?
Ndio, nilimpokonya.
Kumbe yuko kwako pia?
Ndio, na siku ya 3 sasa.
Sawa. Mimi nashukuru kwa kunifungua masikio. Na hili swala sio la kuliongelea hapa. Umemwona yule mjomba aliyovaa nguo nyeusi tupu? Yule ni kaka yake. Na ni mkorofi vibaya mno.
Yule ndo Jay?
Yule ndo Jay.
Ina maana ningekanyaga eh?
Haswa cha kufanya wewe nipe namba yako ya simu. Mimi nitakutafuta baadaye.
Yeah.
Basi sawa, mimi ngoja nikaendelee na kazi.
Basi haina shida.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Nakana kuna madili ya nje mnafanya au sio? Mnatuzingua.
Ni mambo ya udalali.
Udalali umeanza lini? Sio kauza nyumba ambayo imeshauzwa ndugu yangu ukafungwa. Shauri yako.
Hamna, tuendelee na kazi.
Jamani shoga yangu. Basi damu yangu ikijali na sijui nimnunulie zawadi gani.
Wewe naye huyo je lazima atakuwa. Kakupa kitumbo lakini bado
kifaa cha mtu chake shoga yangu.
Kweli mwaya, watu na wanaume zao mjini hapa. Ila sasa nakushauri kitu shoga yangu. Naonaje tukaenda Tangamano kumnunulia zawadi? Keki ni mambo ya utoto.
Hapo umenena shoga yangu we.
Umeona?
Ise.
Mbona kabadilika hivi?
Shemu. Jamani, kutoa mimba sio rahisi kama unavyofikiria. Si ni bora leo mmkuta hivi. Je, jana?
Aisee, pole sana kipenzi changu, sawa? Pole sana, utapona. Umesikia mama? Utapona mameni.
Ila kuna dawa daktari alishauri azipate kwa ajili ya kusafisha.
Okay, dawa zinauzwa shilingi ngapi?
Sema. Zile dawa tunauza za shilingi ngapi vile?
6,000.
Okay, basi nitakutumia shilingi 15,000 kwenye simu yako. Sawa, itakayobaki tumchukulia chukulia matunda yale kidogo ili kesho nije kumchukua, sawa?
Sawa shemu.
Basi shemeji, acha mimi niwaache.
Haya shemu.
Haya, mnano mami.
Karibu.
Kesho.
Karibu.
Haya.
Ah, vipi ndugu yangu?
Bwana, yule mwanamke ni mshenzi, mshenzi wa kutupwa. Maana nilipotoka kule yule muda ule nikaja zangu mpaka geto. Nikamkuta ndani nikalala. Nikachukua ndoo yangu ya chooni nikaingia chooni pale. Narudi simkuti.
Ah, sasa itakuwa kaenda wapi?
Hata sielewi, maana kachukua simu, kachukua kila kitu na nampigia simu hapo kei.
Sasa ngoja nimpigie mimi.
Labda umpigie yeye, maana da. Pokea maana.
Hello. Ah, vipi? Mbona unaongea hivyo? Unaumwa? Aha, sawa. Ah, je, ninaweza kuonana na wewe? Maana na siku ya tatu sijaonana na wewe. Afu kicheke kakako nimemwacha kazini kule. Je, tunaweza kuonana kwa muda huu? Ah, utochelewa eh? Sawa. Pale pale kichochoroni tu. Kija tu utanikuta. Haya, baadaye. Usichelewe. Haya mzee. Ndio huyo hapa.
Haya.
Haya. Mbona siku tatu nyuma ulikuwa kimya?
Shezume, mwenzako nilikuwa naumwa na nimeshindwa hata kushika simu mpaka nimepelekwa kwa shangazi.
Pole. Mbona hukuniambia?
Nisamee Shezume wangu, nimesahau.
Sawa, ila ndani ya huu muda mfupi tuliokuwa kwenye mahusiano nimegundua wewe ni msiri sana.
Msiri?
Wewe ni kama muogo. Nje ganda, ndani chakula, katikati mzizi.
Mbona sijakuelewa?
Nimegundua wewe ni mjamzito.
Mjamzito? Umejuaje?
Najua, mimi ni mtu mzima. Nikikutazama usoni tu naziona dalili zote kwamba wewe ni mjamzito.
Ni kweli, hata mimi nimejigundua kama nina hali hii. Lakini nitaka kuja kukuambia na huku kuumwa ni hii mimba, ila ni vizuri pia tumekutana.
Oh, sawa. Ila siku zote mwenye shamba ndo anayejua siku ya kupanda na ya kuvuna.
Mbona sikuelewi?
Nataka kujua hiyo mimba ni ya nani?
Shezume, utanikera. Unauliza mimba ya nani kwani nimelala na nyani?
Taratibu. Lengo ni kujenga na sio kubomoa. Kumbuka mimi na wewe tulisafiri mara moja tu.
Shezume, usijizime data. Hakuna goli la bahati mbaya. Hata ukijifunga linahesabika ni goli. Ina maana kama ukimwi unaweza kupata kwa siku moja, vipi kuhusu mimba?
Una maneno ya kishujaa sana. Ila ninachokitaka hata mtoto akizaliwa asikose haki zake za msingi. Sawa. Mimi nilitaka kujua tu kati ya mimi na Wachee nani baba wa huyo mimba?
Wachee?
Ndio. Hii ni mara yangu ya kwanza sasa kumuona mtoto mwenye baba wawili. Wewe ni binti mdogo sana. Ulipaswa ukae utengeneze ndoto zako na si kubadilisha wanaume kama mashati.
Kwenye hii dunia kila mwanamume ana mwanamke wa ndoto yake. Usipokuwa na msimamo utatumika kama pesa ya rambirambi.
Wa Shezume. Sina mimi. Mimi nitampata sana.
Oya, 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 wanangu vipi?
Ah, afadhali pia ndio umeileta.
Mambo vipi mwanangu?
Kama kawa, vipi?
Kama kawa.
Fresh. Afadhali pia hiyo ndio umeirudisha.
Ah, we, mimi nitasahau vipi zana mwanangu? Hii siwezi kusahau hata siku moja. Hii ni zana ya kazi. Eh. Haya, huyu jamaa naye vipi? Juzi mmeniambia mimi nina marejesho. Je, huyu ana vikoba?
Nyie mnajuana nyinyi. Oya, vipi baba?
Mimi nawaza maisha.
Ah, wewe unawaza maisha wapi wewe? Wewe sema unawaza mademu mwanangu. Wewe jamaa na mademu huyu sio mchezo ya.
Kwanza mimi na mademu ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi mimi nimeona mkono wa Bwana.
Ah, wapi bwana? Umeona mkono wa Bwana, umeona mguu wa Bwana.
Huyu kaona mguu wa Bwana wala sio mkono wa Bwana huyu. Usidanganye akili. Eh bwana. Hapa mbona jamaa kachomelea vibaya?
Alafu nilimwambia.
Au ni haya mawazo nini? Hapa kweli kazi ipo.
Jana basi shoga yangu, huyo kibosi sikashaanza. Eti mara fanya nikupeleke nyumbani. Si unajua tumbo lishakuwa kubwa ile. Usije ukajifungulia hapa bure.
We, usiniambie.
Nikaambia subiria kwanza. Na jambo langu, unajua sijalimaliza. Si aniulize ni jambo gani? Nikamwambia tulia. Wewe umesahau kwamba ulinipa kazi nimchunguze ndugu yako. Kwa hiyo kazi sijaimaliza na nina uhakika nikimaliza basi nitaenda.
Mchunguze ndugu yake tena?
Shoga yangu. Huyu kashakuja.
Subiri nikampakulie chakula. Si unajua tena.
Niambie kwanza jambo gani?
Nitakwambia bwana na wewe.
Niambie shoga yangu.
Ah, nitakwambia bwana ni jambo la shoga yako.
Niambie shoga yangu. Ah,
Kila siku nakwambia usipendi kunishika vidole vyangu.
Ah, wewe bwana mimi navipenda mimi, si unajua ninavyokupenda. Afu wewe ulikuwa unaniambia kwamba oh, mimi unipendi, sijui nini, nimempalida ndasi mwenzio kaenda kukaa mwaka mzima.
Wewe unashikaga moyo wangu basi.
Sana kia Mungu yani. Hey. Angalia huyu tena anapiga simu. Yaani ana kiherehere huyu. Sasa wewe nishakupeleka kijijini, nimekwambia kakae. Yaani unapiga piga simu za nini jamani?
Kwani simwache tu usimpokelee.
Ah.
Hebu hiki chini.
Acha nimpokelee tu bwana.
Ah.
Halo. Ah, sisi hatujambo, habari za huko? Ah, tunaendelea vizuri tu. Ah, vipi mzee ajambo?
Si naendelea vizuri, niko kazini hapa. Ila natarajia kurudi mida hii nyumbani mara moja. Habari sawa, nisalimie sana baba. Haya, niache kidogo basi, mimi kuna kazi namalizia. Sawa? Haya. Anasumbua kweli yani. Yaani unajua huyu anatapatapa ni kila saa simu, kila saa simu. Sasa nini sisi tunakula raha zetu bwana.
Mimi ndo maana nakupendaga.
Sasa je, umeniamini sasa eh? Umeona trick niloitumia?
Jamani shoga zangu, nishonge na bwana mkubwa hapa. Sema ipo njiani anatoka kazini anafika nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo twendeni tukamsurprise kama nilivyowapanga. Na waombeni msiniangushe.
Surprise ambayo itakuwa surprise pambe. Swali tena shoga yako. Siishiwi. Nikishika hivi najua mimi wanijua.
Hey!
Halo.
Hauna bambamba shoga.
Sina shombovu.
Natamani angekuwepo.
Nani sasa?
Wewe Sikuzani.
Hey, unamuuliza Sikuzani? Sikuzani alishafukuzwa siku nyingi na mume wangu. Hawaelewani kama paka na chui.
Una wapi huyu? Siku zote
ajichosha huyu.
Achosha muda mwingine.
Tabia yako mimi sijaipenda. Mambo yako bwana makubwa sana.
Ila wewe una tabia mbaya sana.
Wewe.
Ah, unaniangusha. Jamani. Mbona niachie? Bwana nishushe bwana mimi uko hivyo.
Yaani wewe mtoto utakuja kuniua kia Mungu.
Ila wewe kuanzia leo mtakuta mbabao.
Na yule mimi nampa lidandasi anakaa miezi mitatu.